Kwa jina naitwa Selemani Mpanda, mfanyabiashara Coco Beach. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutupigia sapoti vibanda vyetu hivi. Tunamshukuru watu wetu wote wakubwa wakubwa kwa kutusaidia mpaka sasa hivi tuko hapa. Yaani mimi nimefurahisha kututetea sasa mpaka sasa hivi kuwa hapa. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu mpaka sasa hivi kututetea tupo hapa. Tunamshukuru, kaja katugia sapoti, kaja katuambia hivi, katuambia hivi, katuambia tunamtetea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mama Samia Suluhu. Mungu ambariki. Yaani kuna kingine amenifurahisha, yani anatupenda sana wafanyabiashara Coco Beach. Yani anatupenda sana. Tunamshukuru kwa hilo. Yani amenifurahisha sana.
Mimi naitwa Asma Salum Limboa. Mimi naona alichokifanya alivyovifanya vyote ni vizuri, kwa sababu kwanza katuwekea mambo mazuri kuhusu mabarabara, pili katuboreshea Beach Coco, tunafanya biashara vizuri, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo na mama pia tunamshukuru, azidi kutuboreshea zaidi ya hapa yani. Sisi tunachoomba mama aendelee tu kufanya kazi vizuri zaidi ya hapo, kwa sababu alivyotuboreshea tunashukuru, ameboresha vizuri na azidi kutuboreshea zaidi ya hapa. Yaani tunampenda mama yetu kwa sababu nini? Mambo mengi anatufanyia mazuri tunayaona.
Kwa majina naitwa Bernard Henry Mwinuka aka Coco Beach washazoea almaarufu kunitambulisho Mpoto. Mimi langu kubwa namshukuru ndugu Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, ni mama ambaye ni chaguo la wengi wa Tanzania, kipenzi cha watu, mama mlezi, mama mwenye huruma, mama mwenye upendo. Mama aliyefanya sisi leo hii mpaka tupo Coco Beach. Coco Beach washachukua wajanja, lakini namshukuru mama pamoja na marehemu ambaye ametangulia mbele ya haki, wametupigania leo hii sisi vijana tupo Coco Beach, tuna maisha yetu tunaendeleza na familia zetu, tuna wajane na yatima, maisha yanaendelea. Tunamshukuru mama amefanya vizuri kwa awamu ya kwanza, ana miaka miwili sasa katika uongozi wake. Tunashukuru serikali yetu imetusimamia vizuri na mambo yanakaa vizuri, na hata wateja kutoka nchi za nje wanaokuja hapa, wateja wa ndani wanafurahia Coco Beach, wanafurahia huduma. Katika jambo hii ya miaka miwili ya nyuma, mama alichokifanya kikubwa sisi kuwepo Coco Beach. Mimi binafsi, kwa maana ningeondolewa Coco Beach leo hii nisingeitwa Mlisho. Ningeondolewa Coco Beach familia yangu ingeishi, sijui maisha gani ambayo ningeishi. Umeona? Lakini mama ametupigania na marehemu, leo tupo Coco Beach tunafanya biashara, ametujengea vibanda vizuri vipya hivi, umeona, wateja wanakuja wanafurahia Coco Beach. Mama amefanya vitu vingi, sio hivi tu Coco Beach, hata ukiangalia miundombinu ya mashule, barabara, hata ukiangalia kwa mambo ya kisiasa, demokrasia, yani hii miaka miwili mama amefanya vitu vingi vizuri. Hata mambo ya utalii ndo ameweka vizuri zaidi kabisa. Tunaona watalii wengi wanakuja Tanzania, sisi wenyewe tunapokea wageni wengi kutoka nje, wazungu, yani wageni wengi ambao wanakuja kutusupport kwenye biashara zetu. Hicho ni kubwa mama amechokifanya. Kingine alichokifanya, amefanya Tanzania kuwa kitu kimoja. Ameweka amani Tanzania. Hakuna matabaka ya huyu si kabila gani, huyu dini gani. Sisi sote tumekuwa ndugu, tumekuwa familia moja kama muasisi mwenyewe marehemu alivyotufanya sisi kuwa familia moja Nyerere. Kwa hiyo namshukuru sana mama, hii miaka miwili kwa kweli ameitendea haki, na namuomba Mungu hii miaka mingine azidi kutendea haki, na tunamuomba Mungu tumchague azidi kufanya mambo makubwa zaidi ya haya. Kwa maana sisi vijana tuko nyuma yake, tunaipenda CCM, tunampenda mama, na sisi tunaomba afanye makubwa zaidi ya haya. Yani ifike mahali kila Mtanzania awe na furaha na nchi yake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.